Aliwatikisa mpaka Yanga.
Katuletea mpaka Pacome. Zuzua. Haya umetuletea.
Mlistuka baada ya kuona ile Zuzua.
Achana na huyo. Kuna yule winga walimtoa kama sijui ni Medeama ile sijui ni Maniema sijui wapi wale kutoka Mali kule. Ni winga ambaye kwangu mimi ilikuwa ni tishio na nilikuwa namuogopa kweli. Tumekwenda kucheza sisi kule alivyokuwa anatusumbua. Nikasema huu winga hatari. Winga Kipre Junior, winga yule bwana mdogo. Hawa si atakuwa hatari.
Kipa akaondoka.
Kipre ameondoka. Una mawinga wengi wazuri, una Idi Nado, una yule bwana mdogo, una Sopu, una wachezaji wengi wazuri. Wewe unafeli nini? Wewe unashindwa nini? Nado hajawahi kuwasumbua Simba. Nado hajawahi kuwasumbua Yanga. Sasa wewe unafeli wapi? Ndio maana tunawaambia kama umeamua kuinvest kwenye mpira, weka kwenye mpira. Achana na hayo mambo mengine. Ni wakati wa wewe sasa kukua, uwaonyeshe Simba na Yanga kwamba hata wewe unaweza ukawa mpinzani. Wewe ukikutana na Simba unalegeza. Ukikutana na Yanga unakaza, maana yake nini? Ndio yale yale tunakutana na maneno huku mtaani. Dodoma Jiji amefungwa goli 4 kwa sababu timu ya Anthony Mavunde mwanachama wa klabu ya Yanga. Simba kaenda pale kakaziwa. Ndio yale yale tunakutana nayo. Sasa hao tunawauliza, sawa, Dodoma Jiji mmiliki wa ile timu au kiongozi mkuu Anthony Mavunde ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Haya mambo yapo haya.
Sawa, wameruhusu goli 4. Simba kwa sababu sio mwanachama wenu, mmeenda mmeshinda goli 1. Tunawaulizeni Simba swali. Mara ya mwisho Dodoma Jiji kumfunga Simba lini? Simba hajawahi kufunga na Dodoma Jiji hata siku moja. Kwa nini hajawahi kufungwa?
Zaidi ya wanafungana goli 1-1.
Kwa sababu Dodoma Jiji hana quality ya kumfunga Simba. Uwezo wake ni mdogo. Hawana matajiri wa kuweza kuingia chimbo wakachukua watu ambao wanaweza wakaja kuwanyanyasa Simba. Kwa uwezo wao ni mdogo. Unaweza ukamwangalia Singida. Singida Black Stars amesajili wachezaji wazuri vibaya mno. Walikuwa wamejaa pale mpaka Joseph Gwede naye anakosa nafasi ya kucheza. Zawadi Mauya anakosa nafasi ya kucheza.
Na Gwede njia nyeupe tayari.
Kashaondoka. Sasa unajiuliza wale wameshindwaje kumfunga Simba? Kwamba Simba na quality iliyokuwa bora kuliko wao. Licha ya quality na quality ya mchezaji mmoja mmoja imeamua matokeo. Unaweza ukaona hata lile goli anaenda Hamza, mmoja kati ya mabeki wazuri katika nchi yetu. Anakwenda Hamza, anatia kashikashi pale. Anakwenda kutia kashikashi, golikipa anatoka anataka kwenda kudrive kucheza mpira, alafu yeye kamzuia kwenye njia, alafu kama haja, yani kama haoni yani. Sio mimi sijaruka, sijafanya nini, mimi nimesimama hapa hapa nilipo. Kumbe kasimama kwenye njia ametacha. Mtu anatoka kule anafunga goli. Twende kati. Kwa hiyo quality imeamua. Kwa hiyo kuna wakati lazima tukubali kwamba ndio sisi ni wadhaifu, na wanaotufanya tuwe wadhaifu ni hivi vilabu vingine ambavyo vinatuzunguka. Kwa hiyo yule kocha kwangu mimi kauli yake iko sahihi sana.
Lamovic.
Ya, na alishaona atachukua ubingwa.
NBC.
Ya, alishaona.
Nguvu sasa mnarudi kibabe.
Anasema tena watatusamehe. Na hasira na nilivyosikia, hasira zitaishia kwa hawa hawa. Tutakimbizana.
Kwa nini?
Tutakimbizana. Wewe, hatuwezi kukubali. Hii alama moja.
Aggregate, mna aggregate alama point.
Hii alama moja wewe unaona kitu? Sio kweli. Tutakimbizana kwa namna yoyote. Sisi tutamshika shati tu huyu mtoto mdogo. Huyu acha afanye fiti na tu kuwasaidia watu wengine, lakini yeye kama yeye hawezi. Yeah. Atumie tu watu wengine kuwasaidia ili anifelishe mimi. Lakini kwa yeye binafsi yake yeye kama yeye hawezi.
Hajiwezi.
Na mimi natamani pointi moja iendelee mpaka tutakapokutana naye sisi. Ili tuichu.
Ukasichukulie kwake.
Ili tukazichukulie kwake, kwa sababu si ndio miongoni mwa timu ambazo ni dhaifu kwangu mimi ni Simba. Huo ukweli uko hivyo. Ukiniuliza mimi kwamba timu mbovu kwa Yanga mpaka sasa hivi ni Simba, lakini ukiniambia mbabe kwangu mimi nitakwambia Tabora.
Azam.
Kwa sasa hivi na Azam ndio babe wangu kwa sababu wamenifunga. Lakini huyu naye Azam hawezi kuwa mbabe sana kwa sababu nimetoka kumtia chuma 4. Kwa hiyo mbabe kwangu mimi Tabora ambaye amepanda ligi, nimekutana naye hawa raundi ya kwanza amenifunga. Kwa hiyo ndo mbabe wangu katika nchi hii. Tabora ndo mbabe wangu. Hao wengine wote hao watoto wadogo.
Kapanda ligi msimu uliopita.
Na kaja kanifunga, ndo mbabe, simuona na mabango anayoliweka. Eti na yeye anaweka mabango.
Tanzania ilitulia.
Ilitulia.
Tabora ilitulia.
Ilitulia. Ndio maana mimi nakwambia kuna watu ndio maana nasema waacheni watu wa Simba watambe jamani. Hivyo unavyomuona Ahmed Ally yule pale. Alafu ndio igeuke ya Ahmed Ally anifunge mimi hata 5. Hivi tutakaa katika nchi hii? Patakalika hapa? Au yeye achukue anifunge na raundi nyingine tena alafu achukue ubingwa mbele yangu mimi. Mimi nakwambia pale Jangwani zitapita raundi hata 10. Yule baba yule hatolala usiku yule.
Sasa si ndo atakuwa anafanya kisasi. Nyinyi mlitembea mji mzima na mabango ujue.
Nakwambiaje, Mungu aendelee kuinyima bahati yake hivi vya Ahmed Ally. Baba yule alivyokuwa na gubu. Akichukua ubingwa au akaenda kulichukua kombe lile la shirikisho kule. Mimi nakwambia hatutakaa hapa.
Hatutakaa mjini. Mimi nakwambia lile kombe, medali tukachukua medali kule, medali ya nini ile ngao ya jamii kaichukua Tanga kule, muda wote kalala nayo kitandani. Lala baba ageuka huku. Nipo ndugu yako sijui ni nani. Sasa je, akichukua ubingwa? Makumbusho patachafuka hapa.
Na bado ujue ana ndoto yake kubwa hiyo.
Hiyo ndoto endelee kuota.
Toka amefika hajanyanyua.
Mimi namuomba Mungu jalia, wallahi nakwambia. Mungu jalia medali asichukue kikombe chochote wala medali aina yoyote.
Ndio ashachukua.
Hatutakaa hapa mjini.
Ndio jamii si ndio ashachukua
Sasa si kipindi kile nasema kwa sasa hivi kombe lolote achukue shirikisho.
kombe. Hiyo FA.
Akichukua shirikisho, akichukua ligi, kikombe chochote, mimi nakwambia hatutakaa mjini hapa. Baba yule alivyokuwa na gubu.
Naomba asichukue shirikisho.
Hivyo ndio kwanza unaona tayari sisi tumeondolewa. Umeona alichokuja nacho? Kaenda kutia machata kila sehemu, tumefurahi, tumefurahi. Usijui mwembe mzunguko. Ule mwembe mzunguko, mwembe Yanga ule.
Mwembe mzunguko.
Sasa unaona sasa. Ndio maana nakwambia baba mwembe makundi sijui baba yule alivyokuwa na gubu.
Mwembe makundi. Anakuambia omba omba sirudi na medali au kikombe cha kombe la shirikisho.
Na ndio tunaomba, mimi nimekwambiaje? Yule hatari. Ndio maana nakwambia tunaomba asije na chochote. Baba yule alivyokuwa na gubu. Akija na chochote mimi nakwambia pale Jangwani pale wataweka kambi.
Taonekana makombe ya ligi kuu si.
Yaani atakuwa sasa sio atakuwa anapiga plani atoke wapi? Atoke Msimbazi anyoke pale, azunguke kule Jangwani, atoke barabarani, round fire anarudi tu. Hivyo hivyo itakuwa. Yaani nakwambia atafanya uharibifu wale.
Okay, shukrani sana Kizinga.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Bwigane TV, ni Kizinga Jeyala, unaweza kumuita captain. Mimi ni Cosma Constantino, tumezungumza kuhusiana na michezo kiundani zaidi. Anachosisitiza mpira si ngumi wala mpira si ugomvi, bali ni utani, lakini pia utabaki kuwa urafiki. Ni mchezo wa kufanya watu wakutane sehemu mbalimbali. Hivyo ugomvi katika mpira, yeye anasisitiza hivyo vitu vipungue. CEO presenter hapa michezo, nyuma ya kamera yuko Maria. Karibu.